بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله إياكم من عذاب النار. أيها إخوة المؤمنون عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu kinachoitwa Sharh Kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala. Na tuko katika babu salatul kusuf, mlango unazungumzia swala ya kusufu. Kusufu ni kupata shamsu au qamar, yani kupata kwa jua au mwezi, salatul kusuf. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, aliposema wayunada laha, na itanadiwa hiyo salatul kusufu kwa kauli hii, as-salatu jami'a, salatu jami'a, itanadiwa hivyo. Wayusalli, na atasali rak'atain, rakaa mbili, imamu atasalisha watu kwa rakaa mbili. Yajharu fihi ma, atadhihirisha katika rakaa mbili hizo, bilqiraati, kisomo. Wayutilu alqiraa, na atarefusha kisomo. Warukuu, na vile vile kurukuu, atarefusha rukuu. Wasujudu, na sujudu. Kullu rak'atin, kila rakaa moja itakuwa birukuaini, itakuwa na rukuu mbili. Maana ataswali rakaa ya kwanza, atasoma sura al-Fatiha, atasoma sura nyingine refu, alafu atarukuu, alafu atainuka kuja katika itidali, alafu atarukuu tena mara ya pili, alafu hapo akiinuka tena, alafu atasujudu. Kwa hiyo itakuwa na rukuu mbili. Lakini yakunu fi thania, itakuwa katika ile rakaa ya pili ile, duna al-awwal, itakuwa chini ya ile ya mwanzo, yani itakuwa fupi kidogo kuliko ya mwanzo. Thumma yatashahad, kisha atakaa tahiyatu, wa yusallim, na atatoa salamu. Wa in tajalla fiha, na ikiwa ule jua au mwezi litakuwa limeachiwa wakati yupo ndani ya ile sala ile, atamaha, ataitimiza hiyo sala khafifa, alikuwa ni hafifu tu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fasallu, basi salini, wadu'u, na muombeni dua, muombeni Allah, hata yankashifa ma bikum, mpaka yaondoke yale ambayo mpo nayo nyinyi, yani ule mwezi au jua lirudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ile ni alama, dalili ya mwenye Allah, na ni mitihani Allah atuletea kama ile. Ndio anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala katika sharhi yake anasema, yadullu linidai laha, kinachojulisha kunadi, yani kuwalingania watu kuja katika hiyo sala, biqaulihi, kwa kauli yake as-salatu jamia, inajulisha hayo hadithu Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma, kutoka na hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-As, Allah muiradhi na baba yake, anasema kasafati shams, lilipatwa jua, ala ahli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiwa hai. Nada, akanadi, yani akatangaza as-salatu jamia, akatangaza hiyo salatu jamia, salatu jamia. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakama 1045. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake ile jua lilipatwa na akanadi wenye kunadi kwamba salatu jamia, salatu jamia. Hakuna namna nyingine ya kunadi kwamba adhana kama wanavyofanya baadhi ya watu sasa hivi wanaadhini. Si hivyo, sio sunna wala sio sheria kufanya vile. Unatakiwa unadi useme salatu jamia, salatu jamia, ili watu waweze kukusanyika kuja kusali. Pili anasema salatul kusufu rakaatani. Salatul kusufu yani kupatwa kwa jua au mwezi ni rakaa mbili. Yaqra'u ba'da takbira, atasoma baada takbiratul ihram suratul Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma yaqra'u, kisha atasoma sura nyingine, wa yutilu alqiraa, na atarefusha kile kisomo pale, yani rakaa iwe refu kwa kisomo. Thumma yarka, kisha atarukuu, wa yutilu rukuu, vile vile atarefusha ile rukuu. Thumma yarfa, kisha atanyanyuka kutoka katika rukuu, wa yaqra'u al-Fatiha, na atasoma tena suratul Fatiha, wa ghairaha, na sura nyingine, wa yutilu alqiraa, na vile vile atasoma, atarefusha kile kiraa, lakini wahiya duna alqiraati alula, itakuwa chini ya kile kiraa cha mwanzo. Mfano kasoma katika mara ya mwanzo kasoma pengine aya 100. Kwa hiyo akisali akirudia mara ya pili katika rukuu, katika baada ya rukuu bali atasoma suratul Fatiha, atasoma tena kama aya 50, alafu ndo atarukuu. Thumma yarkaa, kisha atarukuu, wa yutilu rukuu, na atarefusha ile rukuu vile vile, wa huwa duna rukuu alawwal, lakini vile vile urefu wenyewe kinyume cha ule rukuu ya mwanzo. Thumma yarfa, kisha atanyanyuka kutoka katika rukuu. Thumma yasjud, kisha atasujudu sajidataini, sijida mbili. Thumma rak'ati thaniya, kisha atakuja katika rak'atu thaniya, atakuja katika rakaa ya pili. Kal ula, atafanya kama ya mwanzo vile vile, illa annaha, isipokuwa hii ya pili, aqallu minha, itakuwa kidogo fupi kuliko ile ya mwanzo. Wayadullu lidhalika, na inajulisha kwamba yeye atakaye fupi, hadithu Aisha radhiallahu anha, hadithi ya mama Aisha Allah muiradhi, wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo kuna maneno haya, amesema thumma qama fasalla, kisha akasimama akasali, waqama nnasu waraahu, na watu wakasimama nyuma yake. Faqama qiyaman tawila, akasimama kisimamo kirefu. Thumma rakaa, kisha akarukuu rukuan tawila, vile vile rukuu ilikuwa refu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alirukuu. Thumma rafaa, kisha akanyanyuka kutoka katika rukuu. Faqama, akasimama qiyaman tawila, kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyam alawwal, lakini hichi tofauti na kile cha mwanzo. Cha mwanzo kilikuwa kirefu zaidi, kilikuwa kirefu zaidi kuliko hichi cha mara ya pili. Thumma rakaa, kisha akarukuu rukuan tawila, rukuu refu vile vile. Wa huwa duna rukuu alawwal, nayo tofauti na ile rukuu ya mwanzo. Thumma rafaa, kisha akanyanyuka kutoka katika rukuu. Fasajada, akasujudi sujudan tawila, sijida iliyokuwa refu. Thumma qama, kisha akasimama. Faqama qiyaman tawila, akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa, nacho hichi cha pili hichi, huwa duna alqiyam alawwal, tofauti na kile kisimamo cha mwanzo, yani kiko chini ya kile cha mwanzo. Cha mwanzo kilikuwa kirefu zaidi. Thumma rakaa, kisha akarukuu rukuan tawila, rukuu ambayo ni refu, alirefusha ile rukuu. Wa huwa duna rukuu alawwal, nayo tofauti na ile rukuu ya mwanzo. Ya mwanzo ilikuwa refu zaidi kuliko hii. Thumma qama qiyaman tawila, kisha akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa duna qiyamu alawwal, nayo vile vile tofauti na kisimamo cha mwanzo. Thumma rakaa, kisha akarukuu rukuan tawila, rukuu ambayo refu, na vile vile na hiyo vile vile wa huwa duna rukuu alawwal, yani iko chini ya rukuu ya mwanzo. Ya mwanzo ilikuwa refu zaidi manake. Thumma sajada, kisha akasujudi. Wa huwa duna sujudi alawwal, nayo tofauti na sujudi ya mwanzo urefu wake. Thumma nsarafa, kisha akaondoka. Rawahu al-Bukhari, hadithi imesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1056 na Imam Muslim rakamu 2089. Hii ndio sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisali katika salatul kusuf. Pia anasema wayadullu aljahri bilqiraa, na inajulisha kujihirisha kile kisomo, inayosoma kwa sauti, fiha, katika hizo salatul kusufu inajulisha hayo hadithu Aisha, hadithi ya Aisha qalat, amesema jahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi salati al-kusuf, ali-khusuf, alijihirisha kisimamo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika salatul khusuf, swala ile ya kutoka nuru yake jua, biqiraatihi, katika kisomo chake alijihirisha. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1065 wa Muslim na Muslim 2093. Pia anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi anasema idha hasala tajalla, itapopatikana kuachiwa kwa ule mwezi au jua, ile jua likawa limeachiwa, halipo tena katika ile hali yake ya mwanzo, ikarudi hali yake ya kawaida maana yake. Wa huwa fi salati al-kusuf, na yeye katika sala ya kusufu, hatamaha, ataitimiza ile sala, lakini khafifa, ataikhafifisha, hatorefusha kama vile mwanzo. Lianna nihayati waqti salati, kwani mwisho wakati wa sala alkusufu tajalli, Ni kule kuachiwa kwa lile jua au mwezi kupata kurudi katika hali ya kawaida, ni kwa ndio mwisho salatul kusuf. Waqad hasala, tayari bitakupashapatikana, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fasallu wad'u, basi salini na ombeni dua, hata yankashifa ma bikum, mpaka yaondoke yale ambayo mliokuwa nayo nyinyi. Wataqaddama, ni imetangulia hiyo hadithi kariba, hivi karibu tu. Wa mithlu dhalika ma law ghabat shams, na mfano hayo lau jua lingepotea, au ghaba alqamar, au mwezi ungepotea, wa huma fi hali alkusuf, naye vile vile ipo katika hali ya kusufu, basi pia pale angehafifisha ile amalize, kwa sababu haoni tena. Yani niliposema vile vile hapo aliposema imetangulia karibu na mfano wa hayo, ndo akasema hapo itapoghibu jua likapotea likalionekani au mwezi, basi pia atafanya takhfifu, atakhafifisha akamilishe ile sala. Inshallah taala darsa yetu leo inaishia hapa na tumemaliza salatul kusuf. Inshallah kesho tutakuja kusoma salatu istisqai, swala ya kuomba mvua, hiyo tutakuja kusoma kesho, na tutaona utofauti wake na yale ambayo yanayofanyika kwetu sisi wakati wa haja kama hiyo, na viongozi wa dini waliokuwepo katika serikali vile ambavyo wanavyokuwafundisha watu kufanya tofauti na mafundisho ambayo Mtume swalla sallam kafundisha. Lakini hilo insha Allah tutakuja kulisoma kesho biidhnillah tabaraka taala, na tutaona haya yote. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.